Bwana Yesu asifiwe. Na katika njia za kusimama ya Mungu, mwisho kabisa, usimtegemee mwanadamu awaye yeyote. Amen. Muamini Mungu peke yake. Haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, muamini Mungu na Mungu atakutetea na Mungu atakufungua. Amen. Mkaambiwa huduma ni ya siku ngapi? Na katika hizo siku 7 inakupasa usifanye nini? Usichanganye huduma. Amen. Hapo mmeshika kabisa. Na mtu anachanganyaje huduma? Mam, kwa mfano katika hizo siku 7 pengine kanisani kwenu kuna ibada. Katika hizo siku 7 hujamaliza, si Jumapili itakuwa siku 7 haijaisha. Sasa umeambiwa usichanganye huduma. Je, utaenda kanisani ama utaenda?
Kwa mkono utabidi usiende.
Kwani kuwekewa mkono unalazimishwa? Amen. Katika hizo siku 7 kama ni siku ya ibada nenda kanisani. Amen. Kuchanganya ni wakati umewekewa mkono. Lakini yeye akiomba maombi yake pale madhabahuni haina shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo lingine, simameni na Mungu. Amen. Hii mambo ya kuchanganya madhabahu huwa ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi madhabahu kuchanganya, mara uko katika madhabahu ya waganga, mara uko madhabahu ya mtumishi fulani, mara uko madhabahu ya mtumishi fulani. Amen. Hii kuchanganya ni mbaya kwa sababu gani? Hizi zote ni madhabahu. Amen. Na unapoenda katika kila madhabahu, huwa zile madhabahu mara nyingine unabwaga sadaka, si ndio? Ukibwaga sadaka, madhabahu zinakutambua. Amen. Alafu utoke katika hiyo madhabahu. Kwa mfano umeenda kwa mganga, umeenda pale kwa mizimu ama kwa mganga, umeangusha fedha, ukaongea na wangwana, alafu baadaye utoke hapo, maana havikuwezekana, uende kwa mtumishi mwingine ukaombewe. Amen. Pengine huyo mtumishi si wa Mungu. Amen. Uende kwa mwingine kwa sababu umeenda ombewa havikufanya, uende kwa mwingine pia ukaombewe. Amen. Hiyo yote ni kuchanganya madhabahu. Amen. Na katika kuchanganya hizi madhabahu huwa kuna shida moja. Shida ni hivi. Hizi zote ni falme. Amen. Sasa wakati hizi falme zinapigana, maana kila mtu anadai wewe ni wake. Ya mganga inasema ni mtu wangu huyu, hata alikuja aliniletea kuku. Madhabahu ile anasema ni mtu wangu kwa sababu hata huwa analeta fungu la 10. Madhabahu ile. Sasa wakati hizi falme zinapigana, wewe ndio utakayeumia. Jambo lilikuwa dogo lenyewe, lakini utaona linazidi kuwa kubwa kwa sababu madhabahu zinapopigana, wewe ndio unayeumia. Amen. Falme zinapopigana, wewe ndio utakayeumia. Kwa hivyo chunga sana. Na hata kama imekulazimu kwenda kwa mtumishi awaye yote, uliza Mungu, useme Mungu, mimi nataka kwenda mahali fulani kuombewa. Je, pale mahali kuna Mungu ama hakuna Mungu? Amen. Wakati Mungu anapokufunulia kuna Mungu, nenda. Amen. Kuombewa si dhambi. Amen. Maana Mungu amepeana vipawa tofauti tofauti. Amen. Yule ana kipawa cha uombezi, yule ana kipawa cha nabii, yule ni mwalimu, yule ni mchungaji. Amen. Sasa inaweza kuwa ile shida ulio nayo inahitaji mitume akusaidie, ama inahitaji nabii akusaidie. Yule uko naye ni mchungaji, mchungaji hawezi kukusaidia. So ukienda kwa mitume ama kwa nabii kukusaidia haina shida, maana unajua kuwa neno la Mungu linasema kweli kuwa vipawa viko tofauti. Lakini shida inakuja hapa. Umesikia mtu anatabiri, umesikia mtu anaponya, lakini pengine hatumii nguvu za Mungu. Amen. Ndio maana tunawafundisha kila mahali unapoenda kwa ajili ya maombi, uliza Mungu, je, mahali pale ninapoenda kuna Mungu ama hakuna Mungu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So usiwe mtu wa kwenda kama upepo tu. Kila mahali utakapoambiwa nenda na wewe unaenda. Kila mahali uliza Mungu, mahali hapa nimeenda, je, kuna Mungu ama kuna Mungu? Mambo ya kubahatisha yalikuwa ya zamani. Hapo hiyo kitambo ya zamani, hiyo zamani Mungu alijifanya haoni. Amen. Hapo zamani Mungu alijifanya haoni, lakini saa hii Mungu ameachilia neema, anawafunulia. Amen. Anawafunulia kila jambo ambalo linafanyika katika maisha yako. Kwa hivyo chukua hatua ambayo inafaa. Amen. Usiwe mtu wa kuenenda na upepo. Ama ukisikia mahali fulani tayari watu wanakombolewa unakimbia. Uliza Mungu ndio uende. Uliza Mungu, Mungu atakufunulia. Akikufunulia mtumishi, hata katika madhabahu kuna damu, usiende mahali hapo. Ana chungu, usiende mahali hapo. Wengine wana heshima kubwa sana. Amefunuliwa mtumishi wake, ako hapo madhabahuni ana chungu, lakini anasema mimi nitatokaje na vile ninamheshimu? Nikitoka atanifuata niulize mbona nimetoka. Sasa utakubali kuangamia ama utakubali kuokoa nafsi yako? Amen. Anasema huyo mchungaji wangu basi nikiondoka, maana kila kitu ni mimi. Na vile mchungaji ako rohoni, ijapokuwa anatumia nguvu za giza, anajua huyu amenijua huyu. Sasa anampa cheo pale kanisani, yeye ni kiongozi wa mama. Kwa sababu ni kiongozi wa mama, anasema sasa mimi pale nimetegemewa pale. Sasa nikiondoka huyo mchungaji atasemaje? Anavumilia. Lakini Mungu amekufunulia, amekuelezea kila kitu. Sasa ni wewe uchukue hatua. Amen. Usiangamie na unaangalia. Amen. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunapowafundisha huwa ni wewe uchukue hatua ya kuchukua yale mafundisho na ya kuweza kusaidia. Dunia hii imejaa watumishi wengi, lakini kuna watumishi wa Mungu na watumishi wasio wa Mungu. Amen. Kwa hivyo jihadhari sana. Maana Biblia ilisema nyakati za mwisho kutatokea manabii, kutatokea watumishi. Amen. Watatoa pepo kwa jina langu, lakini kamwe siwajui. Sasa mtu huwa na maswali katika moyo wake. Anawezaje kuwa yule si mtumishi wa Mungu na akiomba anataja jina la Yesu? Anawezaje kuwa yule si mtu wa Mungu na akiomba akikemea anatumia jina la Yesu? Asipotumia jina la Yesu, si utakimbia wewe? Lakini wao wenyewe wako na maagano yao huko. Amen. Lakini nguvu zinazotumika si za Mungu. Kwa hivyo kuweni makini sana. Wakati unaenda mahali, uliza Mungu ili uweze kwenda. Amen. Na wakati Mungu amekufunulia jambo, chukua hatua. Amen. Usiogope, maana kila mtu anatetea roho yake. Hutaenda na mchungaji mbele za hukumu ya Mungu. Hutaenda na mtoto wako mbele za hukumu ya Mungu. Utaenda wewe peke yako ukajibu maswali peke yako. Kwa hivyo tetea nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Simameni na Mungu kama vile mlivyofundishwa. Utakaposimama na Mungu, muujiza ambao utakuwa umeupokea, baraka ambazo utakuwa umezipokea zitazidi kudumu. Amen. Usichanganye huduma. Enenda vile watumishi wanavyokuagiza. Amen. Na kama kuna mambo ambayo pengine umeombewa mara ya kwanza, mara ya pili, unaona bado kuna shida, njoo kwa ushauri siku ya Ijumaa pale. Amen. Si kila kitu ni maombi, mambo mengine ni mashauri. Wakati utakaposhauriwa unasaidiwa njia nyingine ambazo ukizifanya mambo yako yanafunguka. Amen. Maana saa hii nitakuombea, lakini kama bado uko na njia zile zako za zamani, amen, Umeombewa kweli, Mungu amekufungua, lakini sasa hujajua njia ya kusimama ili uweze kuepuka na ile hali. Amen. Ile shida baadaye itarudi. Kwa hivyo ni vizuri siku ya Ijumaa unakuja kwa ushauri na kupatana na watumishi wa Mungu, wanakusaidia katika mambo fulani fulani ili uweze kufurahikia wokovu wa Mungu. Shauri ni mzuri. Amen. Shauri ni mzuri. Hata huko mbinguni Mungu hushauriana hata na wazee wale 24, hushauriana na jeshi lake. Amen. Taifa pasipo ushauri, taifa huangamia. Amen. Ushauri ni mzuri kwa kila mtu. Amen. Usiseme ati mimi najua. Ushauri ni mzuri kwa kila mtu. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi hata kama wewe ni askofu, wewe ni mtumishi, lakini kuna mahali nafika unahitaji ushauri. Amen. Kwa hivyo ndio maana nawaambia ni vizuri kuja siku ya Ijumaa pia, kama kuna mambo ambayo unaona yanakuumiza moyo ama yanakutatiza, unahitaji ushauri, njoo siku ya Ijumaa ukaweze kushauriwa mahali hapa. Amen. Na utasaidika, na utaona mambo yanazidi kufunguka, na utaona mambo yanazidi kukuendea vizuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulimtegemea mwanadamu, utaongea, sema mimi nilimtegemea mwanadamu, nilienda kwa mganga, niko na kitu fulani nyumbani kwangu. Utamke hayo yote ili uweze kusaidiwa. Mungu awabariki sana.